Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Mimi naona uponyaji tu. Amen. Piga hatua. Amini tu. Una imani? Ya, amini. Haya, toka. Twende tu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu uone watu wa namna hii hata kwa hatua hizi za mwanzo za kutembea. Jambo la kwanza, ili ujue kwamba wewe ukiwa unatembea ni muujiza. Uwe na jambo la kumshukuru Mungu. Lakini jambo la pili, uone hatua za kufanikiwa kufikia kwenye hatua ya uponyaji kwamba si jambo dogo. Sifikiri kwamba ni mambo ya kukurupuka tu. Ni mambo ambayo Mungu anayafanya ili kudhihirisha ukuu wake. Amen. Ili ufike mahali useme kwamba kweli Mungu anafanya hata sasa. Si kama mnaelewa vizuri. Atatembea. Atatembea.
Asubuhi amekuja, alikuwa hawezi kutembea, ni mtu ambaye alishushwa kwenye bajaji, lakini sasa hivi tunaona mtu ambaye anapiga hatua, na huyu ndiye mke wake amekuja naye, yeye mwenyewe ni shuhuda.
Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, maana ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei nilichokiona. Maana alikuwa pale alikuwa amefungwa pampers, ila nimeshangaa baada ya kumuona amenyanyuka, ameshikwa na mkono mmoja akaweza kutembea na mguu.
Yaani ni jambo lililokushangaza sana.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Bwana, hivi ndivyo Mungu wa nyumba ya agano anavyozidi kutenda. Mama mwenyewe huyu ndiye mume wake aliyekuja, anasema alikuwa amefungwa pampers, lakini amesema kwamba ameshangaa kushikwa mkono pale ananyanyuka, sio kitu kidogo. Wewe nikwambia tu kwamba ambao unafuatilia TV yetu, nikwambia kwamba kanisa la nyumba ya agano kiukweli Mungu anapatikana. Mama, neno la mwisho unaweza ukamwambia nini watu? Kuna watu wengine wamekata tamaa, wako kule nje, yani wana mizigo lakini yani wamekata tamaa, unaweza ukamwambia nini?
Mimi ninachoweza kusema kwa aliyekata tamaa, nasema kwamba hakuna kukata tamaa, maana hata kwenye nani wanasema kwamba pale mwanadamu anaposhindwa, Mungu naye ndipo anapoanzia kufanya kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana mchungaji. Unaionaje ibada ya leo mchungaji?
Namshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa ni nzuri.
Ndio.
Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa kwa watu ambao wamefika siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Tumeona kama yule baba ambaye alikuwa na shida ya kushinda kutembea, tunaona alipofanyiwa maombi na nabii, tunaona alipata nguvu katika mwili akaweza kuja kupiga hatua.
Ndio. Ndio, ndio. Safi sana.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo Mungu anayafanya, si haya ya leo tu, ni mengi tu na atazidi kufanya.
Ndio. Asante sana. Tunashukuru sana. Huyu ni mchungaji amezungumza mambo mazuri sana yale ambayo anayafanya Mungu wa nyumba ya agano. Bwana, bye bye. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia channel yetu Covenant Home TV. Bila kumsahau mpiga picha wetu Pastor Levi.